Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Andiko hili ni moja kati ya maandiko ama andiko pendwa ambalo linatumika mara nyingi na wale wanaotetea msimamo wa Utatu Mtakatifu kuthibitisha kwamba neno Mungu akasema ni neno ambalo limebeba wingi, kwamba Mungu alizungumza katika wingi. Ni moja kati ya maandiko ambayo Mungu ambaye ni wa Biblia anazungumza katika wingi, yani katika nafsi tatu. Ndicho ambacho kinajengwa katika nadharia ama theolojia ya Utatu Mtakatifu, ya kwamba kwa kauli hii ambayo Mungu anasema, Mungu akasema na tumfanye, na tumfanye, ama let us make, let us. Neno hili linalotumika la wingi ndilo linalotumiwa kujenga hoja ya kwamba Mungu ni mmoja katika wingi ama katika nafsi tatu. Ni moja kati ya maandiko ambayo yanapendelewa kutumiwa ama kutumika na watu kuthibitisha utatu. Ni ukweli usiopingika, ni ukweli usiopingika kabisa ya kwamba neno na tumfanye ama let us linamaanisha kuwa kuna nafsi zaidi ya moja ambazo zinazungumza hapa ama ambazo zimeonyeshwa kulingana na kauli yenyewe let us ama tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo hapa ni wazi ya kwamba kuna nafsi zaidi ya moja zilizohusika kwenye uumbaji wa mwanadamu, lakini haimaanishi ya kwamba nafsi hizi ni tatu, kwa sababu andiko hilo halijataja moja kwa moja au halijaonyesha ya kwamba kuna nafsi tatu ambazo zilikuwa zikizungumza hapa, ama nafsi tatu ambazo zilihusika katika kumuumba mwanadamu, kama vile ambavyo watu wengi wanadai ya kwamba zilikuwa nafsi tatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Lakini si kweli kulingana na mtazamo wa maandiko tutakavyoweza kuona na jinsi ambavyo Mungu atatuongoza katika kulifafanua na kulielewa zaidi andiko hili ambalo limekuwa ni ngao na kinga ya watu ambao wamedhalisha fundisho la Utatu Mtakatifu lisilo la kimaandiko. Wengi wanaposoma andiko hili, kama tulivyoweza kuona, wanadai ya kwamba Mungu alikuwa anazungumza katika wingi, alikuwa mmoja kwenye nafsi tatu ndani yake, yani mmoja nafsi tatu ndani yake zilizounda Mungu mmoja. Kwa hiyo akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, lakini si kweli kulingana na maandiko, bali kwa ushahidi wa Biblia tutakaoweza kuona hapa, nafsi ambazo zilikuwa zinahusika katika uumbaji wa mwanadamu zilikuwa ni nafsi mbili pekee, yani nafsi ya Mungu ambaye ni Baba pamoja na nafsi ya mwanawe Yesu Kristo. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba Mungu aliumba vitu vyote kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Utaona hapo katika Waefeso sura ya 3 mstari wa 9 na katika kitabu cha Waebrania sura ya 1 na mstari wake ni wa 2. Utagundua ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye alikuwa njia ya Mungu kuumba vitu vyote. Kwa hiyo Mungu aliumba vitu vyote ikiwemo mwanadamu kwa mfano wake kupitia kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa alikuwa muumbaji ambaye ni Mungu kupitia kwa mwanawe. Kwa walioshiriki hapa ni Mungu aliumba kupitia kwa mwanawe. Lakini pia ni dhahiri kwamba neno Mungu aliumba. Kwa mfano, tunaweza tukasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 1, kitabu cha Kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wake ni wa 9. 3 mstari wa 9, maandiko yanasema, kitabu cha Waefeso sura ya 3 mstari wa 9 anasema, na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilistirika katika Mungu aliyeviumba vitu vyote. Aliyeviumba vitu vyote. Hapa tunaambiwa Mungu aliviumba vitu vyote. Aliviumba kwa njia gani? Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wake ni wa 2. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia Takatifu inatuambia maneno yafuatayo. Anasema, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, na tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Aliufanya ulimwengu. Kwa yeye aliufanya ulimwengu. Neno Mungu mahali hapa kama lilivyotumika ni dhahiri ya kwamba Mungu ni mwingine kando na Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu hapa anayezungumzwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni Mungu Baba, na Mungu Baba ambaye ni muumbaji aliumba kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Hii iko wazi kabisa katika maandiko. Yesu mwenyewe anathibitisha na anatuambia katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi mstari wake ni wa 30. Yesu ananukuu maneno yafuatayo akiwa kama hekima, akitumia Mfalme Sulemani akitumia neno hekima, lakini huyu alikuwa ni Yesu mwenyewe. Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi mstari wa 30. Sikiliza maneno muhimu ya Yesu mwenyewe akithibitisha ya kwamba yeye ndiye pekee aliyekuwa na Mungu Baba katika uumbaji. Yeye ndiye aliyekuwepo wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wala hapakuwa na nafsi nyingine kando na Kristo Yesu. Anasema maneno yafuatayo: Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nilitukuka tokea milele tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa. Wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa. Wakati zisipokuwapo chemichemi zilizojaa maji, kabla ya milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipoifanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nalipokuwepo, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi. Kama stadi wa kazi, nikiwa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Yesu anasema Bwana alikuwa nami. Yesu hasemi Bwana alikuwa nasi, kwa sababu kama ingelikuwa ya kwamba nafsi zinazotajwa hapo ambazo Mungu alikuwa anasema nazo ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu zingekuwa ni zaidi ya moja, basi Yesu angesema Bwana alikuwa nasi, yani yeye pamoja na Mungu Roho. Lakini Yesu anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, na anasema Yesu mwenyewe yeye ndiye aliyekuwa stadi wa kazi. Stadi wa kazi ni injinia aliyekuwa akifanya kazi ya uumbaji, kama tulivyoona katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 2 ya kwamba kupitia kwa Yesu Kristo Mungu Baba aliviumba vitu vyote. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu, hekima ni Yesu Kristo, kama utakavyoweza kuona katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 24 na mstari wa 30. Biblia inasema Yesu amefanywa kuwa hekima ya Mungu, kuwa hekima ya Mungu. Kwa tunapozungumza kuhusu hekima, Suleimani anaposema hekima ya Mungu alisema, anamaanisha Yesu alisema, yani mwana wa Mungu alisema. Lakini utaona kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa 49 anasema hekima ya Mungu ilisema, Bwana, hekima ya Mungu ilisema, nimetuma kwenu manabii na waamuzi. Lakini Mathayo sura ya 23 mstari wa 34 ndipo Yesu anasema mimi nilituma kwenu manabii. Kwa hiyo hekima ni Yesu Kristo, na ndiye aliyekuwa fundi stadi ama stadi wa kazi ya Mungu, aliyekuwa muumbaji ambaye Mungu Baba aliumba vitu vyote kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, ambaye yeye ndiye aliyekuwepo wakati Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo katika maandiko haya yote hatuoni ya kwamba kuna andiko ambalo linaonyesha ya kwamba hapa kulikuwa na nafsi tatu, bali kulikuwa na Mungu ambaye ni Baba pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Kwa hivyo hapa tutaona wazi ya kwamba ni Mungu alikuwa anamwambia mwanawe na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kitabu cha Waebrania sura ya 1 mstari wa 3. Nani huyu ambaye ni mfano wa Mungu? Kwa sababu kauli ya Mungu inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Nani huyu ambaye ni mfano wa Mungu anayeambiwa na Mungu? Ili tuone, je, Mungu alikuwa anazungumza na watatu ama wawili ama wangapi? Ni nani aliye na mfano wa Mungu ili tuweze kuthibitisha ya kwamba Mungu alikuwa anaongea au alikuwa anazungumza na nani? Waebrania sura ya 1 mstari wa 3 tunajibiwa hapo. Inasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, na chapa ya nafsi yake, kopi. Tunapozungumza kuhusu chapa, tunazungumza kuhusu kopi. Yeye ni mng'ao wa utukufu wake na ni chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri yake, akichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Kwa hiyo hapa tunaona nani aliyechapa ya nafsi ya Mungu? Aliyechapa ya nafsi ya Mungu ni Yesu Kristo. Yeye ndiye anayefanana na Mungu, na kwa mujibu wa andiko letu linasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hivyo aliyekuwa mfano wa Mungu ni Yesu Kristo, ni chapa ya nafsi ya Mungu, ni kopi ya nafsi ya Mungu, kama vile andiko ambavyo limeweza kutupa upana wake zaidi. Kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wake ni wa 15, ndipo Paulo anaongezea maneno yafuatayo. Kitabu cha Wakolosai sura ya 1 mstari wa 15 anasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Nani huyu mfano wa Mungu asiyeonekana? Huyu ni Yesu Kristo. Hivyo Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, alikuwa akizungumza na yule ambaye peke yake ni mfano wake, yani Yesu Kristo, chapa ya nafsi yake. Kwa hiyo hapa alikuwa ni Baba akizungumza na mwanaye, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wala hazikuwa nafsi tatu kama vile ambavyo wengi wanadai ama wanafundisha kwa mujibu wa fundisho la Utatu Mtakatifu. Hivyo yeyote aliyeumbwa kwa mfano wa Baba ameumbwa kwa mfano wa mwana wa Mungu pia, kwa sababu mwana wa Mungu ni chapa ama kopi ya nafsi ya Baba. Lakini pia hoja nyingine ya msingi ama jambo jingine la msingi la kuzingatia, Mungu alipomuumba mtu kwa mfano wake aliumba wawili, wala hakuumba watatu. Tunasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wake ni wa 27, Biblia inatuambia maneno yafuatayo: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu, Mungu aliumba mwanamke na mwanaume. Hapa walioumbwa ni wawili wapendwa. Hapa walioumbwa ni nafsi mbili ya mwanamume na mwanamke, wala hazikuumbwa kwa mfano wa Mungu nafsi tatu. Kama ingalikuwa Mungu anazungumza na watatu, ama Mungu ameundwa, ama Mungu alikuwa na washirika watatu, basi wale ambao ni mfano wa Mungu wangelikuwa ni watatu, basi Mungu angeumba nafsi tatu ama wanadamu watatu. Lakini tunaona wazi katika maandiko Mungu aliumba wawili, yani mume na mke. Katika kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema mwanamke na mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile alipowaumba. Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawaita jina lao Adam. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume walipoumbwa walipewa jina moja ambalo ni Adam. Lakini Adamu wa asili ama Adamu wa kwanza alikuwa ni mwanamume. Huyu ndiye aliyeanza kuumbwa kwanza, kwa maana kwa mujibu wa maandiko matakatifu yanasema Adamu ama mwanamume, Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza. Yupi? Adamu wa kiume, yani mwanamume. Kisha alitoka mwanamke ambaye aliitwa Hawa, lakini jina la jumla katika asili waliitwa Adamu. Adam ndilo jina lao la pamoja. Kwa hiyo Mungu aliumba wawili wala hakuumba watatu. Hilo ni hitimisho linalothibitisha ya kuwa tumfanye mtu kwa mfano wetu inarejelea nafsi mbili peke yake, wala sio tatu. Uelewa huu unatusaidia pia kujibu madai ama kujibu hoja za maandiko mengine ikiwemo Mwanzo sura ya 11 na mstari wake ni wa 7, ambapo Biblia inasema na tushuke tuwachafulie, na tushuke, basi na tushuke. Neno hili na tushuke pia limekuwa likitumika kutaja ya kwamba hapa na tushuke, Mungu alizungumza katika wingi, yani katika nafsi tatu. Lakini kama tulivyoona katika Mwanzo 1 mstari wake ni wa 26, alikuwa ni Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Mungu alisema kwa mwanawe, Mungu alimwambia Yesu Kristo tumfanye mtu kwa mfano wake. Lakini pia katika Mwanzo 11 mstari wake ni wa 7, hapa pia jibu ni lile lile, ni Mungu anamwambia mwanawe. Maana yake ni ile ile ya Mwanzo 1 mstari wake ni wa 26. Ellen White, kwa faida ya Waadventista wa Sabato, Ellen White nabii anatupa maneno yafuatayo. Ana haya ya kusema katika hoja ya Mwanzo 1 mstari wa 26, katika kauli hii ya kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mungu alikuwa anazungumza na nani? Ellen White anatuambia, sikiliza maneno yafuatayo, maneno ya msingi na maneno ya hekima. Anasema katika kitabu cha Spirit of Prophecy ama Roho ya Unabii, volumu ya kwanza, ukurasa wa 24 na 25, ama unaweza kuipata katika Pendo Lisilo Kifani, kitabu ambacho ni chepesi kukipata kwa kila Mwadventista Msabato, kitabu cha Pendo Lisilo Kifani, ukurasa wa 11, sura ya uumbaji, ukurasa wa 11 na paragrafu yake ni ya 3. Ellen White ananukuu maneno yafuatayo, anasema: baada ya dunia kuumbwa na wanyama juu yake, Baba na Mwana, Baba na Mwana, nafsi mbili hapa zinatajwa. Anasema baada ya dunia kuumbwa na wanyama juu yake, Baba na Mwana walitekeleza kusudi lao ambalo liliundwa kabla ya anguko la Shetani, yani Lucifer, la kumfanya mtu kwa mfano wao wenyewe. Kumfanya mtu kwa mfano wao wenyewe. Nani? Baba na Mwana. Anaendelea kusema Walikuwa wamefanya kazi pamoja katika uumbaji wa dunia na kila kiumbe kilichomo ndani yake. Na sasa Mungu akamwambia mwanawe. Na sasa Mungu akamwambia mwanawe. Mungu nani? Baba. Na sasa Mungu akamwambia mwanawe, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hivyo tunapata wazi ya kwamba kauli hii, tumfanye mtu kwa mfano wetu, ilikuwa ni neno ama kauli ya Mungu Baba aliyomwambia mwanawe. Mungu alimwambia mwanawe, tumfanye mtu kwa mfano wetu. Biblia inathibitisha, roho ya unabii inathibitisha. Hapa hapakuwa na nafsi tatu, bali ni nafsi mbili. Nafsi ya Mungu Baba ambaye ni Mungu akimwambia mwanawe Yesu Kristo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ni wazi kabisa ya kwamba andiko hili halithibitishi kwa namna yoyote ile ama kwa njia yoyote ile ya kwamba kuna nafsi tatu zilizoshiriki katika kumuumba mwanadamu ama zilizotengeneza mwanadamu kwa mfano wao wenyewe, bali kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wao wenyewe alikuwa ni Mungu Baba na mwana wake Yesu Kristo. Ndipo walimuumba mtu mume na mtu mke, wawili waliumbwa kwa mfano wa Mungu. Mungu na kubariki sana katika jina lake Yesu, unapoendelea kufuatilia majibu kwa maswali mbalimbali ambayo yanatumika kwa ajili ya kuthibitisha ama kudai ya kwamba kuna nafsi tatu, Mungu anayeitwa Utatu Mtakatifu. Tutakuwa tukipita katika maandiko moja baada ya jingine. Andiko litakalofuata ni kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wake ni wa 6, na hapo tutaona je, Mungu anazungumzwa katika Utatu Mtakatifu. Usikose katika somo lifuatalo, na Mungu akubariki sana.